Sasa ndugu zangu, hata tukikesha tukijadili matatizo ya CCM hatutayamaliza. Hawa watu kwa kifupi wameshalewa madaraka. Tunamwambia Mama Samia, hatukubali na hatutakubali chaguzi za wananchi zikasimamiwa na familia. Tunataka chaguzi zisimamiwe na tume huru ya uchaguzi, tuweze kulinda rasilimali za nchi hii. Kama wananchi kwenye chaguzi huru na haki wakaichagua CCM, hatuna ugomvi. Lakini wanapoamua kuchagua chama kingine wasiingiliwe. Na nimeshawaambia askari, ondokeni kwenye dhambi ya kuisaidia CCM kuiba kura. Mahitaji ya tume huru ya uchaguzi sambamba na mahitaji ya katiba ya nchi, narudia kwa mara nyingine, hayapaswi kuwa hisani ya rais. CCM tumezungumza nao kwenye maridhiano, lakini wanaonekana wanaoga wa kwenda kwenye kukamilisha mchakato wa katiba. Mambo yote yanayotokea Tanzania leo, uhuni wote, upotezaji wa rasilimali, upotevu wa haki za binadamu, madaraka yaliyopitiliza ya rais, yote haya yanatokana na katiba mbaya ambayo tunayo. Juzi alitoka waziri wao wa sheria anasema eti Watanzania wote hatuna akili, wanahitaji miaka 3 ya kutufundisha akili ya katiba. Huyu ni akili matope, ndugu zangu. Kaa chonjo kama MBOWE. Kwa wewe kidogo. People! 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 Asanteni sana Bunda. Assalamu alaikum.
Hii ni STV.